Hakuna mwanadamu ambaye anapenda maisha mabaya ama anapenda maisha magumu. Kila mwanadamu anapenda maisha mazuri na anapenda maisha ya raha. Sasa wakati watu wanaelekea kuanza kutafuta maisha mazuri, kutafuta maisha ya raha, kuna watu wengine wamejikuta wanaangukia sehemu mbaya. Baada ya kuangukia sehemu mbaya, wamejikuta wanajuta kwenye maisha yao. Ndio maana kwenye maisha yako mwanamke anaweza kukupenda kwa ajili ya pesa ulizokuwa nazo, lakini atakapokupata kwa ajili ya pesa ulizokuwa nazo, anaanza kutafuta mapenzi. Kwa hiyo pamoja kwamba unazo pesa, pamoja kwamba unacho kila kitu, bado mwanamke hataridhika na hivyo ulivyokuwa navyo, bado ataanza kutafuta kitu kingine, atatafuta mapenzi. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume ambaye una pesa, una kila kitu, ukaacha kumpenda mpenzi wako, ukaacha kumfanyia mambo mazuri mpenzi wako, bado mpenzi wako atatamani kuondoka kwako. Kwa hiyo atakuwa na wewe, lakini moyo wake hautakuwa na wewe. Sasa mambo ambayo mwanamke yoyote anapenda kufanyiwa. Jambo la kwanza, anapenda kujaliwa. Mwanamke yeyote yule ambaye yupo katika dunia hii anapenda sana mwanaume ambaye anajali na kuthamini. Kwa hiyo pale ambapo anapata kujaliwa ama pale ambapo anapata kuthaminiwa, anajisikia furaha na anajisikia raha. Kwa hiyo hata kama pesa iko lakini kukawepo kujali, basi mwanamke atajisikia raha na furaha na atatamani kukuona. Kuna ndoa nyingine ni za shida sana kwa sababu mwanamke anapomuona mwanaume anajisikia vibaya, anajisikia kutapika, ni kwa sababu hampendi, japokuwa anaishi naye. Kwa hiyo mwanamke anaweza kaishi na wewe ijapokuwa hakupendi. Jambo la pili, kuheshimiwa. Mwanamke yeyote yule anapenda kuheshimiwa katika maisha yake. Kumbuka kuwa hata watoto wadogo nao wanapenda kuheshimiwa, hata watu wazima nao wanapenda kuheshimiwa, hata watu wa rika yako wanapenda kuheshimiwa. Kwa hiyo unapokuwa na mwanamke ni lazima umuheshimu. Kwa hiyo pale ambapo unamheshimu anazidi kukupenda zaidi. Niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki.